Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر. Alhadith. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu ambaye ni kipenzi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Ni wajibu tena kwa mara nyingine kwa Muislamu katika kila wakati wake awe ni mwenye kuregesha shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sampuli zote za neema ambazo amekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akitumiminia sisi kama wanadamu. Tukiwa ndani ya mwezi wa Safar ama mwezi wa mfungo tano, ukiwa ni mwezi miongoni mwa miezi aliyotutajia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu kwamba miezi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka kwa idadi ni miezi 12. Qala Ta'ala: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hakika ya idadi ya miezi ambayo inatabiriwa au idadi ya miezi ambayo inazingatiwa inda Allahi, mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, 12 shahra, ni miezi 12. Mara nyingi aya kama hii wazungumzaji huwa wakiitumia katika kutaja arba'atun hurum, miezi minne ambayo ni ashhurullahi alhurum. Lakini vile vile tusisahau kwamba aya kama hii imechanganya miezi yote ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, sawa iwe ni ashhurul hurum ama iwe si katika al-ashhurul hurum. Leo tunataja kwamba miezi aliyoitaja Mola Subhanahu wa Ta'ala na miezi anayoizingatia Mola Tabaraka wa Ta'ala ni miezi 12. Minha shahru Safar, miongoni mwa miezi 12 ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anaizingatia ni mwezi wa Safar, mwezi wa mfungo tano, mwezi tulioko nao katika lahadha kama hii. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ndani ya khairi, tuwe ndani ya furaha, tuwe ndani ya kuepushwa na mashari yote ndani ya mwezi kama huu ambao kwamba una fikra tofauti ndani ya Waislamu wengi au una fikra tofauti kati ya Waislamu wengi, kwa kuwa mwezi wa Safar ni mwezi wa nuhus, kwa kuwa mwezi wa Safar ni mwezi wa mashari, kwa kuwa mwezi wa Safar ni mwezi wa matatizo.
Lakini i'lamu anna al-ayyama kullahu lillahi subhanahu wa ta'ala, au i'lamu anna al-ayyama kullaha lillahi subhanahu wa ta'ala, kwamba siku zote ni za Mola tabaraka wa ta'ala. Naam, kuna masiku ambayo kwamba yamefadhilishwa, kuna miezi ambayo kwamba ni bora kuliko miezi mingine wa hakadha. Lakini fahamu kila wakati unaokupitia, kila dakika inayokupitia, kila lahadha inayokuingilia, fahamu ni miongoni mwa ayyamullah, fahamu kwamba ni miongoni mwa lahadhatullah subhanahu wa ta'ala. Ni masaa na ni masiku na ni mawiki na ni miezi, ni wakati ambao ni miongoni mwa nyakati za Mola subhanahu wa ta'ala. Hakuna kwamba leo kuna masiku ambayo ni ya nuksi, hakuna kwamba leo kuna masiku ambayo kwamba ni ya shari. Hizo ni i'tiqad jahiliya, i'tiqad kufriya, hizo ni i'tiqadi ambazo kwamba zilikuwa wakati wa ujahilia, i'tiqadi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuja kuondosha kila i'tiqadi ambayo kwamba ni batil tijaha alislam, kila i'tiqadi ambayo kwamba ni mbovu, kila fikra ambayo kwamba ni mbaya katika afkari ambazo kwamba zinatakaniwa Muislamu awe nazo katika maisha yake ya dini. Alhadhirun, mwezi wa Safar ni mwezi ambao kwamba ulikuwa na fikra mbaya sana kupitia kwa afkar za Makureishi, kupitia kwa afkar za majahili, kupitia kwa afkar za makafiri. Ndani ya mwezi wa Safar ulikuwa na munkar mbili ambazo kwamba ni kubwa sana. Ayamu jahiliya, Makureishi na makafiri walikuwa wakifanya munkar kama hizo, madhambi makubwa, matatizo mazito, mashari makubwa ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya makafiri kabla ya Uislamu. Ndani ya mwezi wa Safar yalikuwa ni mambo mawili makubwa sana. Jambo la kwanza ni at-tala'ub bishahrain, at-tala'ub bishahri al-Muharram wat-tala'ub bishahri Safar. Wal-amru athani huwa at-tasha'um. Mambo mawili ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya Makureshi au waliokuwa wakiyafanya makafiri ayamu jahiliya kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Jambo la kwanza ilikuwa ni at-tala'ub bishahr. Walikuwa wakichezea sana miezi miwili hii, mwezi wa Muharram na mwezi wa Safar. Ma huwa al-maqsud bit-tala'ub au kaifa kanu yatalaabuna bishahr, ni namna gani walikuwa wakiuchezea mwezi kama huu? Kuuchezea kwao ilikuwa ni at-taqdim wa at-ta'khir, aman yuqaddimunahu wa aman yuakhirunahu. Limadha? Liyuwati'u i'tiqadatahum au liyuwati'u ma yuridunahu min i'tiqadatihim. Walikuwa wakiuakhirisha mwezi kama huu mara nyingine, na walikuwa wakiutanguliza mara nyingine, ili wakati upate kuwafikiana na maadili yao, ili wakati upate kuwafikiana na yale ambayo kwamba ni mabaya miongoni mwa takhtitu zao wapate kuyafanya. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa munkar kama huo akateremsha aya akatwambia kwamba innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'ama wa yuharrimunahu 'ama. Limadha? Liyuwati'u 'iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdi alqawma alkafirin. Innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr, hakika kuutanguliza mwezi wa Safar na kuuakhirisha mwezi wa Muharram, ama kuutanguliza mwezi wa Muharram na kuuakhirisha mwezi wa Safar, hiyo ni ziyadatun fil kufr. Hakuna ukafiri ambao kwamba ni wa ziada kuliko jambo kama hilo. Kazi ambayo walikuwa wakifanya ni kwamba walikuwa wakiangalia kwamba sasa sisi katika mwezi huu tuna jambo gani ambalo tunataka kulifanya, kuna jambo gani ambalo kwamba twalifanyia takhfif, alafu wanaangalia wakati waliokuwa nao. Wakiona kwamba ni wakati ambao unafaa kufanya mambo kama yale, basi wanaendelea na kufanya yale ambayo kwamba wamekusudia kuyafanya. Na inapokuwa wakiona kwamba sasa hapa ni mwezi wa Muharram, ambapo makafiri vile vile walikuwa wakiheshimu mwezi wa Muharram. Kwa hiyo ilipokuwa kwamba sasa kuna mambo wataka kuyafanya, Na mambo yenyewe hayaafikiani na mwezi wa Muharram. Walikuwa wakisema sasa, la, haiwezekani sisi tufanye kwamba huu ni mwezi wa Muharram, kwa sababu mambo yetu tutakao kuyafanya yatakuwa hayawezekani kwa sababu ni Muharram. Idhan la kufanya ni lipi? Walikuwa wakisema sasa fadhali tufanye kwamba hii si Muharram. Tufanye vipi? Tufanye kwamba hii ni Safar. Sasa wakichukua Safar wakiweka pahali pa Muharram, wakifanya matatizo yao, wakifanya mashari yao, wakifanya yale ambayo kwamba walikuwa wakiona kwamba hapa sasa twafaa kuyafanya. Baadaye mwezi wa Safar ukimalizika, ambao kwamba kwa fikra zao ni Safar, sasa ndio wanaleta kwamba ile sasa inayokuja ndiyo Muharram. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yuhillunahu ama, walikuwa wakiuhalalisha katika mwaka, wa yuharrimunahu ama, na walikuwa wakiuharamisha katika mwaka unaofuatia. Limadha? Liuwatiu iddata ma harrama Allah, ili wakati wanaotaka upate kuwafikiana na mambo kadha wa kadha ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha kuyafanya ndani ya mwezi wa Muharram. Sasa walikuwa wakitoa kwamba sasa si Muharram, wacha tufanye kwamba sasa ni Safar, ili wafanye yale ambayo kwamba wanataka kuyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema zuyina lahum suu a'malihim, zile amali zao ambazo kwamba ni mbaya, zile amali zao ambazo kwamba ni mbovu, zuyina lahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapambia, wakawa wanaziona ni nzuri, wakawa wanaziona ndizo amali za kheri. Wallahu la yahdi alqawma alkafirin, Mwenyezi Mungu hawaongozi watu waliokuwa wana itikadi za kikafiri. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde na kila itikadi mbovu. Idhan haya ni miongoni mwa mashari ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya makafiri kupitia kwa mwezi wa Safar. Shari kubwa ambalo kwamba ni la kwanza walikuwa wakilifanya ni hii at-talaqub, huku kuchezea hii miezi, mara leo ni Muharram, kesho ni Safar, mara kesho ni Muharram, leo ni Safar, wa hakadha, kwa ajili ya kwamba kuna mambo yao ya mashari wanataka kuyafanya na wanajua kwamba mashari haya tunaotaka kuyafanya hayakubaliki katika mwezi wa Muharram, basi afadhali sisi tuone kwamba ni sahali kuchukua mwezi wa Muharram kuuondosha, tuweke mahali yake Safar. Ni kama kwamba zile nyakati walikuwa wakizipanga wao, sasa hapa tuweke ni Ramadhani, watu waendelee kufunga. Ikifika Ramadhani tuseme sasa ni mfungo tatu, watu wafanye haji wa hakadha, ambapo alhalu laysa kadhalik. Uislamu ni kufuata vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kufanya, pamoja na kuwa wao walikuwa si Waislamu, ndio maana walikuwa wakifanya ahwali kama hizi. Jambo la pili ambalo kwamba ni katika munkar kubwa ambayo makafiri walikuwa wakilifanya ndani ya mwezi wa Safar ni at-tashaum. At-tashaum ni kuweka i'tiqadi ndani ya moyo kwamba ndani ya mwezi kama huu kuna nuhs, ndani ya mwezi kama huu kuna mashari, ndani ya mwezi kama huu haifai mtu kufanya mambo ya kheri, ndani ya mwezi kama huu mtu hafai kuoa, ndani ya mwezi kama huu mtu hafai kufanya biashara. Limadha? Kwa sababu Safar ni mwezi wa nuhus. Ukifanya biashara haitofanikiwa, ukifunga ndoa haitoendelea, wa hakadha. Hii vile vile ni miongoni mwa itikadi kubwa ambayo kwamba walikuwa nayo makafiri katika ayamu jahiliya. Lakini angalia itikadi zao kisha upate kuzipima na afaalu Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, uone kwamba je, ilikuwa ni kweli fikra walizokuwa nazo ili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yale aliyoyafanya yameafikiana na i'tiqadat kufria? Utakuta la, haikuwa namna hiyo. Utakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikwenda tofauti, alikwenda kinyume na afkari ambazo kwamba walikuwa nazo Makureishi. Kaifa dhalik? Vipi tutaweza kupata kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa kinyume na itikadi kama hizi? انظر إلى زواج المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم لابنته فاطمة لسيدنا علي ابن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وكرم الله وجهه. Angalia ndoa ambayo alifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ndoa iliyokuwa na kila khairi, ndoa iliyokuwa na kila baraka, ndoa iliyokuwa na kila mazuri, ndoa ambayo athari yake mpaka leo tunaiona, ndoa ambayo athari yake mpaka leo inadhihiri ndani ya al-umma al-islamia, ndoa aliyoipitisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ilikuwa ni ndoa gani? Ni ndoa ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kumwozesha binti yake.
Sio binti ya mtu kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam maadamu ni binti ya mtu basi pengine itakuwa ni sahali kupitisha, lakini ilikuwa ni binti yake Fatima Zahra binti al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alimwozesha na Fatima ndani ya mwezi wa Safar ambao aliolewa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Aliozesha ni Madinatul Ilm na aliozeshwa ni babu Madinatul Ilm. Ana Madinatul Ilmi wa Ali babuha, mimi ndio mji wa ilmu, Ali ndio mlango wa mji kama huu. Kwa hiyo aliozeshwa ni Sayyidina Ali ambaye kwamba ni mlango wa ilmu, au ndiye mlango wa mji wa ilmu, na aliozesha ni Al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam al-musharri' athani baada Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye mwenye kuweka sheria wa pili baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa hiyo ilifanywa ndani ya mwezi wa mfungo tano, ndoa hiyo ilifanywa ndani ya mwezi wa Safar. Je, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hajui kwamba mwezi wa Safar ni mwezi wa mashari? Alikuwa hajui kwamba mwezi wa Safar ni mwezi wa atashaum? Alikuwa hajui kwamba mwezi wa Safar ni mwezi wa nuhsi, ukimwozesha binti yako ndoa haitoendelea? Naam, alikuwa hajui. Kwa nini alikuwa hajui? Kwa sababu ilikuwa hakuna. Kwa hiyo alilokuwa akilijua Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni kwamba mwezi wa Safar huwa shahrun kama al-ashhur al-baqiya mithla al-ashhur al-ukhra. Mwezi wa Safar ni mwezi kama miezi mingine ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba na ameiweka. Lolote unaloliweza kulifanya katika mwezi wa Muharram unaweza kulifanya ndani ya mwezi wa Safar. Kwa hiyo fikra hii walikuwa nao Makureishi. Fikra hii ilikuwa ayyamul jahiliya kwamba mwezi wa Safar ni mwezi wa nuhs, mwezi wa Safar ni mwezi wa mashari, ni mwezi ambao usifanye biashara yako, ni mwezi ambao usifanye ndoa yako, usifanye lolote la kheri, kwa sababu mwezi kama huu hautokuendelezea mashari kama hiyo. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akasema kwamba baada ya kuonesha kitendo ambacho kwamba kinakuwa na tanaqud na afkar za jahiliya, vile vile akatutolea hadithi, maneno yake matukufu ambayo kwamba ndiyo sheria yetu sisi kama Waislamu tunaokwenda nayo. Akatwambia la adwa wala tiyara wala hamata wala safar. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anatuambia la adwa wala tiyara. Al-adwa maana yake makafiri walikuwa na i'tiqad kwamba kila jambo linalofanyika hujifanya lenyewe. Ugonjwa unapomwingia mtu, basi ugonjwa kama ule hakuna mwenye kuuingiza kwa mtu, ni ugonjwa wenyewe unakwenda kumwingia mtu bila ya mwenye kupeleka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam aliposema namna hiyo, aliposema kwamba fikra hii si fikra ya kisawasawa, hakuna ugonjwa ambao kwamba unakwenda wenyewe bila ya kupelekwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba kumuuliza, ya Rasulullah, saa ingine kunakuwa na ngamia wamekusanyika mahali, ngamia kila mmoja ukimuona unamtamani kumwangalia, ngamia ako na afya nzuri, ngamia anang'ara, ngamia ako na siha nzuri, lakini atakuja ngamia mmoja tu aingie katikati ya ngamia wale, ngamia wote wabadilike wawe wagonjwa kama huyu ngamia mmoja aliyokuja kuingia. Kaifa hadha ya Rasulullah? Sikiliza jibu la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alilowapa. Wao fikra zao zilikuwa zimekwenda kwamba yule anayekuja ndiye anayepasha ule ugonjwa. Naam, masala ya kupashana yako, atasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini mbali na hayo, walikuwa na fikra kwamba ugonjwa yasri unakwenda wenyewe bila ya almusabbib ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia la adwa. Wakasema ya Rasulullah, kaifa hadha? Ngamia waliokuwa sihah, ngamia waliokuwa na afya zao, ngamia waliokuwa wanang'ara, wako wazuri kupita kiasi, atakuja ngamia moja mgonjwa aingie katikati ya ngamia kama wale. Wale ngamia wazuri wote wabadilike, wao wamekuwa wagonjwa, kisha unatuambia la adwa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba, yule aliyemfanya ngamia wa kwanza kuwa mgonjwa ndiye yule aliyeleta ugonjwa katikati ya wale ngamia wengine ambao kwamba wamepatikana na ugonjwa. Sababu ni yule ngamia aliyekuja. Naam, sababu ziko. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Idhan la adwa, usiwe na i'tiqad, usiwe na fikra ya kwamba ugonjwa na matatizo Unapopatikaniwa na lolote ambalo kwamba halikuridhishi katika moyo wako, ukaona kwamba limekuja lenyewe, la, kila kitu ambacho kwamba kinakwenda ni kwa uwezo na kudra na qada na hukumu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akaeleza mambo mengi ambayo kwamba ndani yake ni la adwa wala tiyara. Yote haya ni intiqadat ambazo kwamba walikuwa nazo Makureishi, ni intiqadat ambazo kwamba zilikuwa ndani ya nyoyo za makafiri kupitia kwa mwezi wa Safar, mwezi wa mfungo tano. Mwezi kama huu wanazuoni wamebandika jina la Al-Khair mbele yake kwa ajili ya kutoa fikra za mashari, kwa ajili ya kutoa fikra mbaya, kwa ajili ya kutoa fikra za atashaum. Ulikuwa ukiitwa Safar peke yake, lakini wanazuoni walipokuja wakauita Safar al-Khair kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Walima sumia hadha ash-shahr bi Safar? Kwa nini mwezi kama huu umeitwa Safar? Kwa sababu mwezi kama huu ni pale walipokuwa watu wa Maka wote wanatoka wakienda kwa ajili ya mashughuli yao, walikuwa wakienda kwa ajili ya biashara zao, mpaka wakiuacha mji ukiwa sufur, maanake hakuna watu ndani ya mji. Kwa hiyo safar kalimatun ma'khudhatun min sufur, maanake mji ulikuwa sufur, yani anin nas wa an ahliha, hakuna watu, watu wametoka. Wakila na kauli nyingine anasema kwamba umeitwa safar mwezi kama huu kwa sababu walikuwa wakienda kupigana. Kule wanapokwenda kupigana walikuwa wakiwapiga wale ambao kwamba wanawapata, walikuwa wakichukua vyombo vyao vyote mpaka wakiviacha, wakiacha mji kwa nini? Ni sufur. Ndio mwezi kama huu walikuwa wakifanya vita na walikuwa wakienda wakipigana na makabali. Kwa hiyo yote hayo yalikuwa yakiwapelekea wao na kuweka atashaum na kuweka aladwa na kuweka na tiara, mambo mengi ambayo kwamba walikuwa wakiyaweka. Ndugu wapenzi wa Uislamu, jambo ambalo kwamba linatakaniwa kwa Muislamu ndani ya moyo wake, ndani ya itikadi yake, ni kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, anasema wa uhibbu at-tafaul, mimi napenda at-tafaul. Ma maana at-tafaul? At-tafaul maana yake ni kupiga fali. Waswahili wanasema kupiga fali. Maana ya fali ni kusema maneno mazuri. Umuone mtu ni mgonjwa mathalan, umwambie kif halak ya sahib au kif halak ya sahih. Mara nyingi hizi katika lugha ya Kiarabu ndio zinaingiana vizuri. Au mathalan utakwenda katika nyumba yako umeweka rumu ambayo wale waliokuwa hawana afya nzuri wawe wanalala, maanake wasipate kutangamana na wale ambao kwamba ni wazima. Rumu kama ile badala ya kuiita ghurfatul marda, yani rumu ya wagonjwa, iite rumu ya watu wazima. Hiyo ndio tofauti. Ukimwona mtu ni kiguru, umwambie kwamba vipi hali yako wewe mzima, maanake lile jina ambalo kwamba utampa la kasoro, umpe jina la usawasawa. Tulisikia baadhi ya wazee ambao walikuwa wakikasirika, wakiwakemea watoto, badala ya kumwambia mtoto mwana lana, badala ya kumwambia mtoto mwana inkari, badala ya kumwambia mtoto mwana kuvunjika, anamwambia njoo hapa mwana baraka wewe. Yani ile ni atafaul, yani mtoto umemkemea na umemwambia neno ambalo kwamba mtoto ameshtuka, lakini ndani yake na hakikatul amri hukumtukana mtoto wala hukumwapiza wala hukumwambia jambo baya. Njoo hapa mwana baraka, yani njoo, Mwenyezi Mungu atakupa baraka. Wa hakadha, hii ndio maana ya atafaul. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika hadithi yake nyingine akatwambia, yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru, fanyaneni wepesi katika mambo yenu, wala msifanyane uzito. Wabashiru, na mpeane bishara, wala tunafiru, wala msiambiane mambo ambayo si mazuri, mambo ambayo kwamba hayaleti kheri, mambo ambayo kwamba hayakuleta baraka baadaye. Bal bashiru, peaneni bishara. Ukimwona mwenzako amekuja kushtakia, bwana, mimi leo nimefanya biashara nimehasarika, mwambie la, hiyo si hasara, hiyo ni baraka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea. Subiri tu muda mchache, utaona faida yake. Sio mwenzako umekwenda amepata biashara, amepata faida, akija kuambia ambia, ah, hiyo naona haikuendelea sana biashara kama hiyo, kwa sababu biashara yote inayoleta mwangaza mapema huwa haiendelei sana. Imekuwa ni aksi. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, ikiwa wewe unataka kuambiwa maneno mazuri, ikiwa wewe unataka kuambiwa maneno ya kheri, basi na wewe vile vile Mpendelee mwenzako yale ambayo kwamba wataka kuambiwa wewe. Ikiwa wewe watakufanyia jambo zuri, vile vile penda kumfanyia mwenzako lile ambalo kwamba wewe wapenda ufanyiwe. Sio wewe umekaa wapenda tu ufanyiwe wewe mazuri, lakini wewe ni munafiri. Wewe hata siku moja hujui kutamka maneno mazuri, wewe hata siku moja hujui kubashiria. Wewe kila siku maneno yako ukionekana mpaka watu wakukimbia. Bwana tuondoke na mwana fulani waja, fulani akija nini? Ambaye yule bwana akitukuta tu salamu yake itakuwa ni matusi. Yule bwana akituona tu atatuambia maneno ambayo kwamba hatatufurahisha. Kwa sababu yule maneno yake mimi siyapendi, kila akituona tukizungumza maneno yake hayaleti bishara, maneno yake hayaleti furaha, maneno yake hayaleti inbisat. Usiwe mtu namna hii, huwa mtu ambaye watu wakikuona wanaona kwamba ni khairi inakuja, na huna kitu ambacho kwamba wampatia mtu isipokuwa ni maneno mazuri, isipokuwa ni atafaul, isipokuwa ni dua umwombea mwenzako, isipokuwa ni khairi wampendelea mwenzako. Utaonekana kwamba wewe shakili yako ukitokeza tu waonekana kwamba yule ni mtu wa kheri anakuja, na watu wanapenda kukutana na wewe. Na al-aksu bil aksi, kinyume vile vile ni sawa. Inapokuwa wewe maneno yako ni mabaya, inapokuwa maneno yako ni ya kukimbiza, inapokuwa maneno yako ni ya shari, ukitokeza kidogo watu wanaona sasa yuaje yule. Kama hawakukimbii lakini wanakuwa mutarakibin, wanakusubiri hela leo ni nini? Haya tupe bosi. Unaanza maneno yako, kama ni matukano, kama ni maneno ya shari, kama ni maneno ya tashau wa hakadha. Kwa hiyo ndugu wapenzi wa Islam, mwezi wa Safar kitu kikubwa ambacho kwamba kinatakaniwa ni Muislamu atoe fikra za atashaum, atoe fikra za mashari, atoe fikra za al-ibtiadu anillahi subhanahu wa ta'ala, na ndani yake jambo ambalo kwamba linatakaniwa zaidi ni Muislamu kumwomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa ziada, na kila saa kuweka at-ta'awudh, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu atuletee khairi, Mwenyezi Mungu atuepushie mabaya, Mwenyezi Mungu atuepushie mashari. Umuombe Mola subhanahu wa ta'ala kwa dua ambazo kwamba ni maalum zimekuja katika vitabu vya wanazuoni. Walikuwa wakikariri sana dua. Baadhi yao wametuwekea dua ya siku ya kwanza mpaka dua ya siku ya 30. Baadhi yao wameweka dua za kila wiki, baadhi yao wameweka dua za Jumatano ya mwisho wa hakadha. Yote ni mambo ambayo kwamba ni mazuri. Mathalan useme kwamba wacha niombe dua katika Jumatano ya mwisho, waambie la hadha shirk, la hadha kufr, la hadha bid'a. Kwa nini? Kuna siku Mwenyezi Mungu aliweka kwamba siku fulani kuomba dua ni bid'a. Kuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliweka kwamba siku hiyo msinielekee kwa lolote, mkinielekea itakuwa ni kufru. Hakuna siku ambayo kwamba haifai kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote. Ukiamua kuomba dua leo omba, ukiamua kuomba dua kesho omba, ukiamua kuomba dua siku yoyote omba, kwa sababu unamuomba ndiye aliyekuamrisha umuombe na yeye ndiye mwenye kukubalia. Baadhi ya wanazuoni wametuwekea dua ambayo kwamba ni muhimu, kila Muislamu anafaa aikariri dua kama hii. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udhu billahi min sharri hadha az-zaman wa ahlihi wa a'udhu bijalalika wa jalali wajhika wa kamali jalali qudsika an tujirani wa walidayya wa auladi wa ahli wa ahbabi wa ma tuhitu bihi shafaqatu qalbi min sharri hadhihi as-sana wa qini sharra ma qadayta fiha واصرف عني شر شهر صفر يا كريم النظر واختم لي في هذا الشهر والدهر بالسلامة والعافية والسعادة لي ولوالدي وأولادي ولأهلي وما تحيط به شفقة قلبي وجميع المسلمين وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hii ni dua ambayo kwamba iko na ni uzuri Muislamu aitafute awe akiisoma mara kwa mara dua kama hii, kwa sababu dua yenyewe makusudio yake ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumuomba Mola Tabaraka wa Ta'ala kila kheri ambayo kwamba iko katika mwezi wa Safar, Mwenyezi Mungu atuegemeshee, Mwenyezi Mungu atuletee, na kila shari ambayo kwamba iko ndani ya mwezi wa Safar, Mwenyezi Mungu atuepushie. Wa hakadha. Huu ndio msimamo ambao kwamba itakaniwa Muislamu asimame nao, wala sio ukisikia mwezi wa Safar unaanza kuandama, unafungasha virago, unafunga maktaba, unafunga ofisi, unafunga duka. Kwa sababu gani ya Sheikh? Unasema kwamba safari inakuja. Safari ikija kuna nini? Kwa sababu mwezi wa Safar si mwezi wa biashara, kwa sababu mwezi wa Safar sio mwezi wa ndoa, na ulikuwa umepanga harusi yako imekwenda, umekazana ifanyike mfungo 4, haikufanyika. Ilipofika mwezi wa mfungo 4 mwisho mwisho waonekana waghairisha ghairisha, waandika tarehe zingine. Aisha ya Sheikh, kuna kitu gani? Anasema safari inaingia. Tayari, kwa safari inaingia kuna nini? Safar watu walikuwa hawaozeshani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alimwozesha binti yake Sayyidatuna Fatima radhiallahu ta'ala anha, alimwozesha Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu ndani ya mwezi wa Safar, na ndoa yake ndio tunaishuhudia mpaka leo.
Wanazuoni wengi na wanazuoni wakubwa ambao wako ndani ya ulimwengu wa Uislamu na waliohamisha dini kuipeleka ndani ya ulimwengu ni wanazuoni ambao nasli yao imetokamana na ndoa aliyowezesha Sayyidina aliyowezesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ndani ya mwezi wa Safar. Leo ingekuwa si khairi, leo ingekuwa tashaum inayofanywa ni sahihi, basi hata kusikia ndoa kama hiyo tusingeisikia. Lakini abrak azawaj iliyofanyika katika ulimwengu ni zawaji ya Nana Fatima kuolewa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo kitu kinachotakaniwa kwa Muislamu ni awe mbali na mambo haya ambayo kwamba ni i'tiqadat batila, kuweka tashaum ndani ya moyo wako, uwe kila saa ukijizungumzisha kitu ambacho kwamba sicho, kila saa umekaa ukijitia dhiki ndani ya moyo wako. Kwa nini ya Sheikh? Kwa sababu tuko ndani ya safar. Waonekana ukiwa mnyonge. Kwa nini tuko ndani ya safar? Waonekana huna furaha. Kwa nini? Kwa sababu niko ndani ya safar. Lako linalotakaniwa mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua yote ambayo kwamba waitaka, na hasa dua kama hii ambayo kwamba tumeisoma kupita kwa wanazuoni ambao walichukua kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dua inasema bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. A'udhu billahi min sharri hadha zaman. Na jilinda kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na mashari ya zama hizi, na vile vile nakuomba unihitimishe mimi katika mwezi kama huu na katika zama kama hizi na katika ulimwengu mzima, unihitimishe umri wangu nikiwa katika amani, unihitimishe katika salama, ambapo na sisi vile vile ni muhimu ndani ya masiku kama haya kulingamana na wakati ambao kwamba tunapita ndani ya nchi yetu, kulingamana na audhaa siasia, ni lazima kila mwananchi akae na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, tunaomba nchi yetu iende vizuri, tunaomba nchi yetu iende kwa amani, tunaomba nchi yetu iende kwa salama. Ya Allah, tunakuomba kila jambo ambalo kwamba litaleta sababu ya kuleta fitna, ya kuleta mashari, ya kuleta michafuko katika nchi yetu, ya Allah, tunakuomba inshallah utuondoshee asbabu kama hizo. Hii ndio dua ambayo kwamba ni muhimu Muislamu aiombe, na hili ndilo jambo ambalo kwamba ni zuri Muislamu alifanye ndani ya mwezi kama huu hasa na ndani ya miezi mingine. Ama Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishe kila la khairi na atujalie tuwe ni waja ambao kwamba ni waja wa husnul dhanni, husnul dhanni billahi subhanahu wa ta'ala wa husnul dhanni biibadillah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna kitu kizuri ndani ya dunia kuliko mambo mawili: kumdhania dhana mzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kudhania dhana mzuri waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu kibaya ndani ya ulimwengu mzima kuliko vitu viwili: kumdhania vibaya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuwadhania vibaya waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupeleke katika mambo mazuri na atuepushe katika mambo mabaya. Ajalie siku zetu zote ni siku nzuri, ajalie nyoyo zetu zote kila saa zafikiria mazuri, na atujalie tuwe ni waja ambao tumekuwa na dhana nzuri mbele ya Mola wetu Tabaraka wa Ta'ala na mbele ya viumbe vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa an'ama alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala